E-Newz.
Ni lazima uwe mjanja, na mjanja ali madude zaidi ganja. Watu wanachonga, lakini usiwape mwanya na usiwape cha kusema kwa mambo unayoyafanya.
Mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aka Mr Sugu, ambaye ni mwana hip hop mkongwe, amepata mpinzani aliyetangaza nia kuwania kiti hicho ndani ya chama hicho. Mpinzani huyo wa Mheshimiwa Sugu ni mwandishi wa habari ambaye ni mwakilishi wa kampuni ya magazeti ya Free Media mkoani Mbeya, Christopher Nyenyembe, ambaye amechukua fomu na kusema iwapo atapata ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chadema atakuwa jirani na wananchi kusikiliza vipaumbele na kuahidi kuvitekeleza kwa 100%. Nyenyembe aliwahi kuwania nafasi ya ubunge jimbo la Mbeya mjini katika uchaguzi mkuu mwaka 2010 na kushika nafasi ya tatu kwa tiketi ya Chadema akitanguliwa na Mheshimiwa Sugu.
Kunja ngumi mwana Ileje, kunja ngumi. Peoples! Peoples! Akija Kibona mwake ni mwoga sana, mwambieni Sugu amepita hapa amekuchana vibaya sana kwamba uongee kitu bungeni.
Kwa mfano hapa tulipo si tayari ni wakazi. Cha msingi kumbuka kazi ni kazi, kwani huwezi chagua kazi wakati hauna elimu wala ujuzi. Na hata uko mtaani kunataka maujuzi, jitahidi hata iweje usiende jela kipuzi.
Gari, majumba na madini ili wanipate tu mimi. Wendo wangu wa thamani.
Akiwa ni mmoja wa madiva wakali wa muziki wa kizazi kipya ambaye hivi sasa amekuwa gumzo katika sekta ya burudani nchini, msanii Pam Dafa atoa maoni kuhusiana na wasanii Mr Blue na Juma Nature kwa kile anachosema kuwa anawazimia wakali hao. Pam Dafa ama Pam D ameongea na E-Newz kuwa amekuwa akiwafuatilia kazi zao kwa muda mrefu huku akijiandaa kujumuika na wasanii wa Kongo katika game akiwemo Feruz, Gangwe Mob katika tamasha la muziki huko Chang'ombe jijini Dar es Salaam, akiweka wazi kuwa atafanya kazi na wakali hao. Tumsikize Pam D, my girl.
Kuna wasanii ambao mimi mwenyewe wananivutia sana, ananivutia Mr Blue kuanzia kipindi cha Blue Blue mpaka Tabasamu, Natafuta Pesa, nyimbo nyingi tu kutoka kwa Mr Blue, Babylon Biza au Baisa. Ni mtu ambaye pia amenifanya na mimi nifanye mziki na natamani hata siku moja nifanye naye ngoma. Sio huyo tu, wapo wasanii wengi kama Juma Nature, Kiroboto. Huyu jamaa ana mashabiki wengi sana, ana mashabiki kila kona ya Tanzania. Idi Pili nitakuwepo pale TTC Club Chang'ombe ambapo itadondosha show kali ikiwa tu tunasherekea au tunakutana katika Jitegemee Festival ambapo itadondosha show kutoka kwa wakali kibao. Nitakuwepo mwenyewe Pam D, atakuwepo Juma Nature, atakuwepo Mr Blue Baisa. Wasanii ni wengi sana, Daz Baba, So, yani wengi wengi, Feruzi na wengine kibao. Siku hiyo tutajifunza vitu mbalimbali tukiwa na wanafunzi na watu wengine wote ambao wamesoma shule ya sekondari Jitegemee, ambapo tutajua umuhimu wa kupiga kura na tutajifunza jinsi gani ya kumpata kiongozi ambaye ni bora.
Zila kisa mahera mabesha usipate hasira.
Huyo ni mwizi.
Nyota ya Afro Pop nchini Burundi mwenye makazi yake nchini Kenya, Kidumu amesikitishwa sana na kifo cha mchekeshaji nyota nchini humo Mzee Ojwang kutokana na kwamba alimuhitaji mkongwe huyo kuigiza katika video wimbo wake Mulika Mwizi. Kidumu ambaye ameongea na E-Newz akiwa jijini Nairobi amesema kuwa alikuwa akijitahidi kumtafuta marehemu Ojwang kwa ajili ya project ya kuigiza kwenye kichupa cha wimbo huo, lakini gwiji huyo alikuwa busy akifanya kazi katika kipindi cha televisheni nchini humo. Ila pamoja na yote, Kidumu amemwagia sana sifa marehemu Ojwang kwa kipaji chake kikubwa katika ulimwengu wa burudani, kwani Kenya ina kila sababu ya kujivunia kazi za gwiji na mkongwe huyo aliyetangaza nchi hiyo kimataifa kupitia katika sekta ya burudani nchini humo.
Round one. Nyamaza wewe.
Nikimaliza huyu wewe ukuje. Sawa. Nyamaza lema.
Simba kula mtu easy, but mtu kula Simba, that is the wonderful story. Me to love the hater easy, but the haters to love me, that the wonderful story. Yo, BHHDD Baghdad Marvelous himself, wengi wananiita PG Kweka. Usiache kuangalia E-Newz. Yo, Channel 5.
Kama kawaida ni mimi Dominic Nyalifa nawakilisha EastAfricaTV katika Alphabet. Kuna dada hapa na baby girl amepiga shades zake nzuri kabisa. Ni Rehema na Sofia Mango wa Boko. Wala kwa bibi na babu Mango, Mami Mage, Linda, Nuru, Mariet na ma uncle wote. Thank you my lovely girls. Mwah, you look beautiful. Kuna baby girl tena. Ah, leo baby girls anaitwa Nadia Mtanga. Huyu ni Mtanga au sio? Anapala favor watazamaji wote EATV na anawasalimu ndugu marafiki na wote wanaoangalia the comedy ya EATV. Hapana chezea baba yangu Mtanga, utazimwa Z kama Nyalifa.
Mtanga, una binti mzuri. Hey, mahari nakuja hiyo sasa hivi, chezea. Kuna baby girl mwingine tena, leo ni siku ya baby girls, I love you all. Ni Kauthar Hussein Nungu anatoa hola kwa kakake Kingi Nyanda, dadake Kwandu Nyanda, Sanira Kasi na mamake mpendwa Mwasiti na Khadija. Chezea, thank you baby girl, you look lovely. Mwah, mwah, mwah. Kisses to you also. It's me Dominic Nyalifa wakilisha EATV baby. Woo. Z
Ya Jamali Selemba hapa kutoka Mkabogo mwisho wa reli Kigoma. Wasikose kutazama E-Newz. Hata Dominic Nyalifa analijua hilo. Na wasalimia marafiki zangu Asumani Yusuf Kitwara, Ton Thomas, Frank Sanga, Obze 10. Zamu yako 2015 usideke. Hara 5 Nyalifa, welcome at Kigoma mwisho wa reli. Yeah man.
E-Newz.